Kupata habari kutoka JTV. Subscribe.
Sekondari Uwanjani ilipokea jumla milioni 470 kutoka serikali kuu kupitia mradi wa SEQUIP. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa barua ya maelekezo, mradi huu ulitakiwa kujenga shule mpya ya kata katika shule ya sekondari Uwanjani mahala hapa tulipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kupokea fedha hizo mnamo tarehe 28 mwezi wa 12, baada ya hapo mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 tulianza rasmi ujenzi wa shule hii, lakini ukiangalia hapo ni kwamba tulikuwa tulichelewa kidogo kuanza kutoka mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 3, na kuchelewa huko ilikuwa ni maombi ya mabadiliko ya kibali cha ujenzi. Wakati huo tulikuwa tunabadilisha design ya ujenzi kwenye majengo ya darasa, ambapo tuliomba kibali cha kujenga majengo ya ghorofa. Kwa hiyo ujenzi tulijenga kwa jengo la ghorofa. Kwa kuwa tulibadili kibali kutoka majengo ya kawaida kwenda kwenye ghorofa, hivyo fedha ile haikutosha, kwa hiyo tukapaswa kuongeza mapato ya ndani. Kwa hiyo kwa upande wa mapato ya ndani tumeongeza jumla shilingi bilioni 1 milioni 125 na 715,864. Jumla kuu tukijumlisha na fedha ya SEQUIP inakuwa bilioni 1 bilioni 1 na milioni 695 715,864. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika fedha hiyo tuliyopokea jumla tumetumia shilingi bilioni 1 milioni 610 na 757,583. Katika fedha tuliyopokea mpaka sasa tumebakiwa na shilingi milioni 84. Awali tunashukuru sana sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutupatia fedha hizi za ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya shule, kwani kukamilika kwake kutaleta maendeleo katika kata ya Uwanjani. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba kumshukuru sana sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduma Mheshimiwa David Ernest Silinde kwa kuwa chachu ya maendeleo katika mradi huu.
Upande wa halmashauri kwa kufanya kazi kubwa sana ya ukusanyaji wa mapato na kuwekeza kuunga mkono zile jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha miundombinu katika sekta ya elimu inajengwa na inaboresha utoaji wa elimu. Kwa hiyo mkurugenzi, hongereni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya katika halmashauri, lakini Mheshimiwa DC na wewe upo, hongereni sana kwa hiyo kazi mnayoifanya, lakini uongozi wa mkoa kwa kusimamia hizi mamlaka za serikali za mapato. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kila siku huwa tunasema kwamba ugatuzi wa madaraka kutoka serikali kuu kwenda kwenye mamlaka za serikali za mitaa pia unataka mamlaka za serikali za mitaa ziwe zina uwezo wa kujitegemea kimapato, kwa tafsiri ya fiscal decentralization, kwamba halmashauri zetu ziweze kukusanya mapato, zitengeneze miradi na zibuni namna ya kuwa na miradi ambayo itawezesha ukusanyaji wa mapato ili zenyewe mamlaka za serikali za mitaa na zenyewe ziweze kuchangia katika kuleta maendeleo katika miradi ya maendeleo kama hivi. Kwa hiyo leo tukiwa tumesimama hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaiona sasa fiscal decentralization ndio tunapoelekea huko. Hongereni sana mamlaka ya serikali ya mitaa, kwa maana mkurugenzi na timu nzima uliokuwa nayo. Katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, katika halmashauri ya mji wa Tunduma wameletewa jumla ya shilingi bilioni 10.6 kwa ajili ya uwekezaji katika upande wa elimu ya sekondari peke yake. Hapo bado hatujazungumzia upande wa msingi, lakini fedha hizo zimewezesha kujenga shule mpya 7 za sekondari. Hili ni jambo kubwa sana. Lakini fedha hizo zimewezesha ukarabati wa madarasa 656. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Hapo bado hatujagusa ujenzi wa mabweni 15. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Hakuna.
Hapo hatujazungumzia elimu bila malipo. Kwa hiyo tunaona ni uwekezaji mkubwa kabisa unaofanyika na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya awamu ya 6. Kwa hiyo hatuna budi kila mmoja wetu kwa kweli kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa maana haya machache ambayo ameweza kuyafanya katika kipindi cha miaka 4, tufikirie tukimuongeza muda anaenda kufanya mambo gani? Mambo makubwa sana. Kwa hiyo naomba tuendelee kumuunga mkono kama wananchi, lakini sisi kama watumishi upande wa serikali sasa, na sisi kila mmoja wetu atimize wajibu wake ili tumjenge moyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aendelee na hii kazi kubwa nzuri ambayo tayari anaifanya.
Kwa kweli madarasa ni mazuri, tiles zimewekwa vizuri.
Lakini kubwa niseme tu kwamba tumejifunza.
Tumejifunza Tunduma, tumeona ule mradi wa ile shule, na hii inaonyesha kwamba kwenye maeneo ambayo mapato kidogo yako juu, basi isiishie kwa Tunduma tu, na maeneo mengine pia waangalie namna bora ya kuweza kujenga ujenzi ambao Tunduma wameuonyesha. Mheshimiwa Mwenyekiti, na bado niwaombe tu watu wa Tunduma kwamba kwa bahati nzuri mimi ni mara yangu ya pili kuja mkoa wa Songwe. Mara ya kwanza nilikuja na kamati ya RAC na tulijionea miradi mbalimbali ya TAMISEMI, lakini jengo lile lilikuwa bado halijakamilika. Kwa hiyo leo nimeliona, kwa kweli niwapongeze sana. Lakini bado niendelee kutoa wito kwa mkoa wa Songwe, hususan Tunduma, ambao ni mji unakuwa kwa haraka, ambao ni mji una watu wengi, kila siku watu wanaongezeka kulingana na nature ya Tunduma ilivyo. Kwa hiyo niombe sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kwa mkurugenzi, bado kuna kazi kubwa ya kufanya Tunduma. Kwa fedha mlizonazo, kwa mapato ambayo mnapata, mapato ya ndani, muweze kuongeza shule nyingine nyingi zaidi ya hii moja ambayo imejengwa, kwa sababu bado kuna watoto wengi ambao wanasoma mbali na maeneo wanayotoka. Kwa hiyo ni vema kuangalia maeneo mazuri, maeneo yenye watu wengi, mkaweza kujenga tena miundombinu ya aina ile ili watoto wengi zaidi waweze kusoma katika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.